Wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto mkubwa kuteketeza soko la mitumba la Machakos usiku wa kuamkia leo, huku chanzo cha mkasa huo kikiendelea kuchunguzwa. Akizungumza katika eneo la tukio, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Machakos Joseph Muturi alisema uchunguzi umeanza huku sampuli zikipelekwa kwa mwana maabara mkuu wa serikali ili kubaini chanzo cha moto huo. Moto huo uliteketeza vibanda kadhaa na kuharibu bidhaa zilizokuwa chanzo kikuu cha mapato kwa wafanyabiashara wengi. Baadhi ya waathiriwa walikanusha madai kwamba hitilafu ya umeme ndio iliyosababisha moto huo, wakisema soko hilo halijawahi kuunganishwa na umeme tangu kuanzishwa kwake. Naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi ameahidi kuwa serikali ya kaunti itasaidia kujenga upya soko hilo.
Usiku kama saa 5 na karibu saa 6 tuliitwa hapa kwa mitumba Machakos Town, tukaambiwa kuna moto na tukaja, na kwa kweli tukapata kwamba kuna moto mkubwa ambao umeshika karibu karibu kila kona, so tukaanza kuzima.
Like mi nimechomekewa na vitu zote, hakuna kitu nimeokota. We are very painful. Tuko na kilio kwa sababu hatujui tutaanzia wapi, but we believe God is with us.
Wavinya Ndeti ikiwezekana aangalie maslahi hawa watu ambao wana majonzi mengi hapa mjini, hapa sokoni. Mali ya watu imeharibika sana.
Utafiti.